Okay, karibu tena kwenye hii tutorial. Kwenye hii tutorial tunajifunza pia namna ya kuweka material preview. Kuweka materials. Unaona hii ni scene ambayo hakuna material ambayo imewekwa. So tunataka tuiweke material. Kabla ya yote kuna vitu vya kuelewa hivi hapa vitatu. Ya kwanza ni hii viewport shading, ya pili ni viewport ya kwanza ni hii hapa ambayo ni inakupa solid mode. Hii hapa hivi inakupa materials mode. Hii hapa hivi ni render mode. Ambapo pia hivi vitu vitatu hapa ukibonyeza Z unaweza kuvipata. Tena hapa inaongezeka na hii hapa ni sawa kuambia ambayo ni wireframe. Hivi 1 2 3. Alternative nyingine ya kuvipata ukibonyeza Z vinakuja hapa. Kwa hiyo unaweza ukaamua either uvi access huku au uvi access hapa. Ukija hapa kwa mfano ukibonyeza Z, ukibonyeza wireframe, maana umebonyeza hapa. Sasa hapa. Hii hapa hivi inakupa wireframe kwa kile ulichokifanya kwenye wires kinaonekana vipi. Kwa hiyo hivi ndivyo kinavyoonekana kile ulichokifanya. Ukija hapa hivi inakupa solid mode, haitakupa rangi ya aina yoyote. Itakuwa tu hivyo, iko blank basi. Ukija hapa hivi itakupa materials. Kama umeweka rangi ndio rangi zitaonekana ukiklik hapa, au ukiklik Z, ukiklik hapa. Lakini ukiklik Z ukirudi kwenye solid ndio ile haikupi rangi yoyote. Kwa hiyo pia ukiklik ya mwisho hii ni render mode. Hii hapa ndio inakupa calculations za dunia, tuseme za duniani zilivyo. Naam. Ambao hii tutakuja kujifunza baadaye kidogo tu, lakini tuna cha kwanza, ukiwa hapa hivi unataka kuweka material, maana yake chochote utakachoweka hapa hivi hautakiona. Kwa hiyo make sure kama unataka unachokifanya kionekane, lazima uwe hapa hivi. Hapa. Au ukibonyeza Z unakuja hapa hivi kwenye material preview. Hapa hivi ndivyo unaweza kuona material, kitu chochote utakachokiweka. Okay, mfano nataka sasa chochote utakachokishika ndicho utakachokiwekea rangi. Kwa mfano hapa hivi kuna meza hii, meza hii, kompyuta hivyo, hii kitanda na hii bedside yake, vyote hivi. Sasa tunashika, cha kwanza nashika hii ya nje huku hivi na add new material. Sasa hii material labda niite ukuta. Ukuta. Hapa tayari nimesha add material iko moja tu. Kwa hiyo nikija hapa rangi yote nitakayo change ndio hii sehemu niliyo select itabadilika. Mfano hapa nikiweka hivi inakuwa hivyo, nikileta hapa inakuwa hivi, nikileta huku inakuwa hivyo. Kwa hiyo ita depend na wewe unataka chumba chako kiwe cha rangi gani. Let's say mimi nita settle na hii hapa. Aya, sasa hii ni material moja. Ukuta na rangi yake tuseme, na sakafu ina rangi yake. Nita select hapa. Sasa nita select hii sehemu ya sakafu peke yake, kwamba hii sakafu nataka iwe na rangi tofauti. Kwa hiyo nitakuja nita add new material hapa hivi, alafu labda nitaita sakafu au floor whatever. Sasa hii ukibadilisha hapa haitobadilika. Sasa mbona sakafu yangu haibadiliki rangi? Ni kwa sababu haujaiassign bado. Kwa labda umeweka rangi hii, unataka sakafu yako ibadilike rangi. Ili ibadilike rangi lazima uje hapo uassign. Umeselect, make sure umeselect hii sakafu na umesha select hiyo face hapo. Unakuja una assign. Unaona hapa hivi rangi inakuwa moja kwa moja imeshatokea hapo hivyo. Sasa hapo unaweza ukai edit hii hapo, uka edit ukasema labda hiyo sitaki rangi, nataka hii, labda hii, afu iwe darkish kidogo hivyo. Kwa hiyo rangi yoyote ile itakuwa applied hapo. No. Sasa tuseme ndani ya sasa, kwa mimi nilivyotengeneza hii scene yangu, dirisha pia mlango pia nimeunganisha na hii na nani na hii yote.
Kama viko separate unaweza ukaviselect ukavipa material yake. Mfano nitakuja kwenye hii dirisha, nita select lote hivi labda. Sasa hii dirisha liko material yake ni separate na hii huku. Kwa hiyo nikiselect hapa nikabonyeza L, ita select dirisha peke yake, kwa sababu tokea wakati natengeneza ilikuwa separate. Lakini wewe ukibonyeza hivi kama ulitengeneza kwa pamoja, maana yake ita select kote, lakini kama liko peke yake unaweza ukaliselect lote kwa namna hiyo. Kwa hiyo hapa labda nita add sasa dirisha ni tuseme nita add PVC material yake labda ni ya PVC. Sasa ili rangi yake unaona ni kama ya ukuta. Kwa hiyo utakuja tu kwenye edit mode, then nita assign hivyo. Lakini sasa hii ili iwe PVC ni inakuwa ni kama plastic fulani hivi. Kwa hiyo ili iwe plastic unakuja hapa kwenye roughness. Hii roughness the more unairudisha huku negative huku nyuma, the more inaleta material za plastic, na the more unaipeleka huku mbele, the more ndio ina lose hiyo plastic, inakuwa ni kitu tu ambacho hakina rangi. Kwa hiyo hapa hivi tuseme ili iwe PVC labda niweke 0.3. Kwa hiyo PVC nimeshaiwekea 0.3, lakini hapa pia kuna kioo hii na hii, nataka viwe ni kioo kawaida. So nita add new, alafu hii kitakuwa ni kioo. Okay, hiyo. Sasa kioo tuseme nita assign hii hapa, lakini ili kiwe kioo hapa, ngoja nirudi kwenye object mode. Nimesha assign, hata nikichange itabadilika rangi. Ila sasa ili kiwe kioo lazima unakuja hapa kwenye principal BSDF, kuna material ya glass hii hapa. Kwa hiyo unakuja kuchange hii material ya glass. Kwa hiyo hii moja kwa moja inabadilika inakuwa ni kioo. Sasa pia huu mlango nitataka na wenyewe na material ya PVC. Kwa hiyo hii hapa PVC tayari material yake ipo. Kwa hiyo nitakuja hapa nita select tu hii, alafu nitakuja kutafuta PVC ta add ku plus. Kwa hiyo hii tayari imeshakuwa na material ya kama ya nini? Ya dirisha. Sasa kitu kingine tuseme labda unataka una kitasa chako kama hiki, unataka kiwe cha material fulani ya chuma. Kwa hiyo tuta add material, tuseme labda kitasa kina material ya chuma. New, tuseme nitaita chuma. Nita assign. Make sure una assign. Nikirudi hapa sasa ni labda tuseme nikiweka hapa hivi itakuwa na rangi hii, lakini nataka iwe rangi fulani metallic. Iwe ina. Sasa unakuja hapa hivi kwenye metallic, ukislide kwenda mbele hivi ndio the more kinazidi kuwa chuma. Ukiweka mpaka mwisho ndio kinakuwa chuma kabisa. Kwa hiyo utachagua hiyo chuma chako unataka kiwe kina rangi ipi. Lakini rangi yoyote hapa hivi kitakayotokea ni rangi ya itakuwa inaashiria chuma. Kwa hiyo ndio hivyo ndivyo unavyoweza kuweka chuma. Sasa hapa nimeonyesha tu namna ya kuweka katika material hizi hapa hivi, lakini let's say hii kuna hii dustbin hapa nita add, ngoja niipe blue, lakini sasa hii ni plastic blue, lakini kwenye hapa hivi itabidi nipunguze roughness, labda niweke 0.3 ili iwe na material fulani ya nani ya plastic. Alafu hii nishushe chini, nilikuwa sijaishusha chini. Yes, hata hapo sio mbaya. So hivyo ndivyo unaweza ndivyo ambavyo unafanya texture. Sasa mfano okay, ngoja niweke na hapa kwenye hiki kitanda, tuseme nita add texture. Okay, labda kitanda au utaita ubao, vyovyote vile. Labda nitataka iwe na texture hii hapa, afu iwe darkish. Okay.
Alafu nitachukua hii, nita add materials nyingine hapa, new. Hii hapa itakuwa labda ni godoro godoro hivyo. Nitalipa bluish fulani, pia darkish fulani hivyo. Hivyo. Sasa kwenye kitu kingine tu kwenye kama kwa jambo tu la kuongeza. Sasa hizi zote nilizoweka hapa hivi ni materials ambazo ni zinapatikana huku ndani ya Blender, tuseme ni color, yani nimebadilisha tu rangi. Hata hii hapa pia naweza nikaipa material labda ni plastiki fulani tu hivi kama PVC vile vile. Labda hii ndio taa, sijui inaitwaje kwa Kiingereza. Material yake iko 0. Okay, sio mbaya hapo. Lakini sasa nataka hii hapa iwe na ina emit, tuseme kama inawaka. Kwa hiyo nita add new material hapa hapo. Alafu nitaita labda hiyo nimeshaita taa. Okay, mwanga vyovyote vile. Lakini sasa ili iwe ina emit mwanga nimeshai assign, nimechukua na nimeassign. Nitakuja hapa hivi kwenye principal BSDF, alafu nitakuja ku add emission. Tayari hii itakuwa inatoa mwanga. Na hata ukileta hapa kwenye render mode hapa ndio inatupa uhalisia wa dunia. Kwa hiyo nikifanya hivi utaona hii hapa tayari ina emit mwanga. Inatoa mwanga kwenye chumba. Sawa. Kwa sababu material yake tayari ni ya mwanga. Na ukitaka kuongeza strength hapa hivi iko 1, ukiweka 10 ndio mwanga unaongezeka zaidi. Namna hiyo. Sawa, good night hapo. Haya. Kwa hiyo hiyo ndio yani punguze value yake iwe at least 5. Na unaweza ukawekea rangi yoyote hapa huo mwanga wako. Ukitaka iemit mwanga wa blue hivyo. Ukitaka rangi hii hapa hivi hivyo. Kwa hiyo ni wewe unavyotaka iwe. Okay? Kwa hiyo hiyo ndio namna ambavyo unaweza ukaweka mwanga. Okay. So narudi kwenye material preview hapa. Japokuwa hii haitupi uhalisia wa dunia ni ukoje, kwenye render mode ndio inatupa uhalisia wa mambo. Sasa nachotaka sasa hivi ni kwanza, kuna vitu natamani viwe na material inayofanana. Hii na hii kitanda to match. Nikibonyeza Control J sasa, kwa sababu hii hapa haina material na hii hapa hivi unaona hivi hamna material yote, na hii haina material yote. Nikimerge hapa zitakuja kuchukua material ya huyu. Kwa hiyo nita select hii shift, nita select hii shift, nita select huyu wa mwisho. Kwa hiyo hawa wote material yao yatamfuatisha huyu. Nikibonyeza Control J nimemerge. Kwa hiyo nimeviunganisha. Kwa hata nikimove G unaona hivi inaondoka kwa pamoja kwa sababu nimeviunganisha kwa Control J. Vimekuwa na material inayofanana. Sasa hii hapa hivi ambayo ndio kitanda, nifanye inang'aa kidogo, je nirudishe nyuma, labda mpaka hapo. Okay, iko hivyo. Alafu kuna hii hapa hivi kama ni sijui wanaita nini, mat new mat. Haya, niweke bluish kwa mbali hivyo. Sasa hapo hivi tumeweza kuona jinsi gani ambavyo unaweza uka add materials. Kumbuka kusave. Umeme wa Tanzania si mnaujua? Okay. Let's say sasa unataka kuweka, umeshaweka materials zako zote, siwezi kuweka kila sehemu materials. Ngoja tuna hii hapa ni add hii na hii Control J, basi hivyo, ili iwe na material kama ya huyo. In case ukiona haina material kama ya huyu, ujue imechukua material ya chini yake, maana utaiselect afu unaiassign kwenye material ya juu yake.
Sasa kitu tuseme unataka ku add nani material ambayo ni ya nje, tuseme ume download, kuna material unaweza ka download online, unaweza ka download tiles textures ziko online, kuna wall textures, wallpaper mbalimbali ambazo unataka kuziassign huku. Kuna tuseme wood textures, tuseme unataka ku apply wood textures hii ionekane ni kitanda cha mbao, vyovyote vile unataka kuassign kitu kama hicho. So ukija edit mode hapa sasa una select eneo particular ambayo unataka kwamba hii ndio nataka hii iwe na nani, iwe na material unayoitaka. Tuseme nataka hii hapa, hii sakafu ambayo nilikuwa nimeipa material, nataka niweke tiles za kawaida. Cha kwanza nitakuja hapa hivi kwenye UV editing. Sasa hapa UV editing imenirudisha kwenye solid mode. Kwa hiyo nikirudi kwenye Z na kuja kwenye material preview inarudisha kile ninachokiona. Kwa hiyo nikiselect hii inaonyesha sehemu niliyo select, nikiselect hapa inaonyesha sehemu niliyo select. Kwa hiyo huku hivi ime unwrap hilo eneo namna hii. Kwa hiyo chochote nitakachokiselect hapa kinaonekana upande huu mwingine. Kwa hiyo ninachotaka kubadilisha ni hii hapa, material yake ndio hii hapa. Sasa hii, kumbuka hii ni base color, na kama unataka kuibadilishia inabidi tuibadilishe, labda tunataka kuchukua texture, labda image texture. Nikija hapa nitaka kuichange kutoka kwenye base color ili support image. Kwa hiyo nita click hapa hivi, nitakuja kwenye image texture. Hapa hivi ndipo tunaiassign sasa, imekubali kupokea image. Unaweza ukatengeneza image yako yenyewe, lakini ni vyema ukawa umeidownload mahali kwa mtandaoni ukaichukua. Mfano mimi tayari ninazo, niki open hapa hivi naenda sehemu ambapo tayari kuna nani texture zangu ambazo nimeshaziandaa. Hizi hapa texture mbalimbali. Kwa hiyo utachagua texture ambayo wewe unaona ita match na chumba chako. Mi let's say nitachagua hii hapa. Sasa kilichotokea, unaona kinachoonekana hapa hivi ndio kinachoonekana hichi hapa kibox kilipo. Kwa hiyo nikibonyeza A kuselect kibox chote, nikimove hapa na huko hivi pana move. Umeshaona? Sasa hapa hivi ndio unaangalia namna gani ya kuipanga texture yako. Sasa kama haijaji unwrap vizuri, unaweza kubonyeza namba 7 labda ikakupa top view, alafu ukabonyeza U ukaja ku unwrap project from view, maana itakupa dimension zile zile kwa unavyoona wewe namna hii. Kwa hiyo ime unwrap hapo hivi. Lakini ukiona pia hii haikupi majibu mazuri, unaweza kubonyeza unwrap project from view. Ngoja niseme nikiweka hivi pia ita unwrap kwa hiki, kwa jinsi unavyoona, kwa sababu pale nilibonyeza 7 nikaweka juu, ndio maana umeona hivi. Hapa hivi nikibonyeza project from view, check itakavyoleta, imeleta hivi ambapo inakuwa haijakaa sawa, ndio maana nilibonyeza namba 7 alafu nika unwrap project from view ili kusudi unwrap kwa kile ninachokiona katika dimension ya juu. Lakini pia ukiona hii inakupa shida, unaweza kubonyeza tu hapa unwrap. Hata hii hapa light map pack inatoa inakuja kulinganisha, lakini haitakuwa square sana. Kwa hiyo sahihi zaidi kwa hapa unaweza kubonyeza namba 7 alafu ka unwrap project from view. Sasa hii hapa hivi ni kwa sababu hii ukimove na huko chini ina move, kwa hiyo nitaiscale. Ukiscale utaona namna inavyoenda hivyo. Kwa hiyo sasa inabidi uzingatie proportion. Tile zinakuwa kubwa sana, kwa hiyo nikiscale zinazidi kuwa ndogo huku. Kwa hiyo nitaleta let's say mpaka hapa, nitaona sasa hapa iko tayari. Sasa kwa sababu hii ni tiles pia zinatakiwa ziwe zinang'aa, hapa hivi nitakuja kuweka 0 point labda 35. Unaweza kuweka 0.4, hiyo sio magic number. Vyovyote vile utakavyoona inafaa. So vile vile kusudi hiyo ndio tumeadd hivyo, lakini pia una baadhi ya vitu, kwa mfano hii hapa Blender imetusaidia sana sasa hivi.
Kuna vitu kama hivi ambavyo ni vigumu kuvi unwrap, inakuta imesha vi unwrap yenyewe. Kwa mfano nikibonyeza hapa hivi, tayari hili duara lote imeshalifungua, imeli unwrap hapa. Kwa hiyo usije ukaliharibu. Sawa, let's say tunataka ku add ile dunia world, ramani ya dunia. Kwa hiyo nita add hapa, hii ni base color, nita convert to image texture. Kwa hapa hivi utaenda sehemu ambapo wewe unahifadhi texture zako. World ni hii hapa. Kwa hiyo umeona hii hapa tayari dunia imeshaji add hapo. Kwa hiyo nita rotate hivyo. Kwa hiyo hii hapo huhitaji hata ku unwrap, yani imesha unwrap duara tayari kwa ajili yako. Umeona mambo yalivyo marahisi hapo hivi. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukaweka materials, na tumeweka ile bed light pale. Ngoja nirudie hapa kwenye layout. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukaweka material. Labda hii pia tuipe material, hii kompyuta iwe na rangi gani? Nita prefer nyeusi, lakini pia nita prefer iwe inang'aa. Kwa hiyo nitarudisha labda mpaka 0.1 hapo. Itakuwa inang'aa sana. 0.2 hapo. Alafu nitataka na hii pia labda ngoja ni merge. Keyboard, Control J, nita merge tu, lakini japokuwa au kama unataka kuja kuianimate baadaye, si advice umerge. Hii inafanya tu shortcut. Haya, sasa hapa tuseme tunataka kuweka hii display computer, nitakuja kuselect hapa. Sasa kumbuka hii hapa ilikuwa ni material ya nini? Ya tuseme ya nini? Ya nini? Computer, si ndio? Computer. Nataka ni add material nyingine hapa. Hii hapa na select. Kwa hiyo make sure una select labda hapo unapotaka ku add material. Kwa hiyo new hivyo. Alafu labda hii ndio tuseme kioo cha kompyuta. Kwa hiyo nataka kionyeshe kitu hapo. So nitakuja hapa image texture. Kwa hiyo nitatafuta kitu chochote ambacho nataka kionekane hapo kwenye kompyuta, labda ni nini, labda sijui kama ninayo huku Microsoft sina kweli. Kompyuta sina. Ngoja niweke hii hapa. Sasa nime add material ya kompyuta lakini siku assign, so nita assign, inatokea hivi, lakini haijaonekana bado vizuri. Kwa nini haijaonekana vizuri? Jibu tunalijua tukija hapa kwenye UV editing, ambao ukija kwenye UV editing utagundua kwamba hiki kibox kimekaa hapa sehemu ambayo haionekani. Kwa hiyo nikibonyeza A nita select chote, kwa hiyo nitakileta hapa. Kwa hiyo ukitaka ikupe pia dimension nzuri, unabonyeza labda moja inakupa, au kama mfano kama simu yako imegeuka unaweza kubonyeza tatu. Moja inakupa hii front view ambayo imekaa straight. Kwa hiyo niki unwrap project from view ita unwrap kwa dimension nzuri, alafu nitaiscale mpaka ije imatch hapo hivi mpaka sehemu ambapo utaona wewe imekaa sawa. Au labda hapo sasa, labda GX, GY, GX hapa. Namna hiyo. Ngoja ni scale to fit mpaka mwisho hapa. Okay, sio mbaya. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo unaweza uka add material kwa namna hiyo. So yeah. Kwa vitu vingine sitaviwekea material sasa hivi hapa, itakuwa ni usumbufu fulani hivi. So ukija kwenye hapa hivi itakuwa inakupa muonekano wake utakavyokuwa hivi. Sasa tuseme labda ukitaka usione una select hivi, unakuja kubonyeza hapa. Kwa hiyo utaona inavyokuwa hivi. Ukitaka kuselect unarudi hapa. Ukitaka kuona sasa huku nje rangi ya dunia ndio iko hivi. Ukitaka kuchange rangi ya dunia ili kusudi uone kama kukiwa kuna giza kuna kuwaje, unakuja hapa hivi kwenye world properties.
Kwa hiyo hapa hivi unaweza ukafanya kuwe kuna mwanga, iwe mchana kabisa hivi. Na, lakini pia unaweza ukashusha ikawa usiku kabisa namna hii. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo unaweza namna ya ku add material kwenye scene. So mpaka hapo nafikiria kuna kitu utakuwa umeshajifunza. Make sure una comment, subscribe namna hiyo. So mpaka wakati mwingine tena, karibuni.